Pale barabara 8 B Classic. Unaona? Anawashikaga watu nywele. Mimi kwa sababu ananijua, ananiitaga barozi wa Grace. Nikifika mzee, kwa sababu ananifuatia sana kwenye social networks. Ananiambia mimi sasa hivi nawaambia hizi nywele usipozipaka avocado hizi mimi kazi sifanyii kazi. Na mimi naambia wewe waambie. Mimi kama Mtanzania hatuna kisingizio cha kwa nini tusiwe na afya ya ngozi bora, kwa nini tusiwe na afya ya nywele bora, kwa nini tusiwe na maisha yaliyo bora. Kwa sababu mimi naamini kwenye usafi na kujitunza ndo maisha yanapotengenezeka, maisha yanatengenezeka hapo.
Maisha bora.
Mimi nitaanzia kwenye swala zima la sabuni. Jamani, sabuni zilikuwa zinanitesa. Mimi hamna, nadhani hamna mtu alikuwa, mimi nilikuwa natafuta sabuni hadi za loji rafiki yangu. Naenda loji, yani naweza nikaagiza vile sabuni vidogo vingi na mimi vinaweza vikanikomboa. Unaona, ili niende nikavitumie. Kwa sababu sabuni ilikuwa nikiogea lazima nitoke na pimple. Sio nyingi, moja tu sehemu yote ya mwili wangu. Sema sasa hivi mfano kwa mfano kama unakiona hiki, ilikuwa nitoke.
Itoke moja.
Sasa hiki cha kawaida, hiki is normal. Kile kinatoka kinauma. Umeelewa?
Mm.
Kinauma. Yaani kwa kama kikitokea sehemu ambayo unahitaji labda kukaa kama hivi, ungeona tu mapozi, mbona ungejua huyu jana kaogea sabuni ile.
For years.
Sana.
For years sijawahi kuwa na stable sabuni kabisa.
Mm.
Nimetumia zoa zoa the first night. Nadhani kesho yake nilikupigia simu.
Mhm.
It's my deal. Yaani I've closed this deal. Yaani for sure. Nilipotoka pale nilifanya makosa sana kwa sababu mama si alileta. Nikagawa, nikajikuta nimeibakisha vipande viwili. Nilikuwa na kamshiko kangu kidogo. Kale nilishika mkono. Niliwahi dukani na kato niko ndani. No stress.
Wow.
Sasa hivi na kato niko ndani kwa sababu nimeshapata suluhu ya sabuni hiyo. Hiyo for me personally.
Yani mzungu, it's like unapiga shortcut sana mzungu. Yani it's like huyu mtu anataka apate ile picha halisi, ulikuwaje?
Mhm. Ulikuwaje?
Yani ilikuwaje?
Eh.
Ulikuwaje mwili, ilikuwaje hivi? Yani apate kwanza ile feeling ya ile kitu.
Mm.
Alafu ndio tuje kwenye encounter hii yani ambayo unataka kupita.
Baada ya kutumia yeah.
Na maana unapita kati sana zungu, unapita kati sana.
Mm. Kwa sababu kuna wengi ambao wanapitia kama wewe.
Let's go back, let's go back.
Yeah.
Flashback.
Mm.
Let's flashback. Najua haipendezi sana, haipendezi sana.
Yeah, lakini kwa faida
Yeah, sure.
Ila kwa sababu tu ya faida ya huyu mtazamaji mmoja.
ya watu wengine pia. Yeah.
Kuna mtu mmoja hapa yuko zungu,
Yeah, kwa kweli.
Mm.
yuko na mtu kama wewe, yuko naye ndani, anapata shida,
Yeah, kweli.
Mm.
Sana.
ajui anatokaje. It's time.
For sure.
Na sio lazima kama wewe, lakini tu ile kujua kwamba kuna kitu chenye ubora ambacho kinaweza kufanya miracle kwenye ngozi ya mtu. Yeah.
Na especially ngozi yao.
Yeah.
Yeah, ngoja. Tena umenikumbusha, nadhani niliseme mapema kabla sijaendelea na kusema mimi nilikuwaje. Nimekuwa napokea a lot of questions, a lot, maswali mengi sana kwa wa mama wanaopata watoto wapya wenye albino kwenye swala zima la sabuni ya kuwaogeshea. Yaani nilikuwa naulizwa mpaka nilikuwa bwana, nasikia kuna sabuni special, kwa sababu unajua bwana, unajua kwenye hizi changamoto ndo watu wanatumiaga kama fursa, eh? Unajua eh?
Yeah.
Kwa mimi nishakuelekezwa kuna sabuni special, naenda kuoneshwa sabuni 30,000 aloe vera ile. Nikasema sasa 30,000 nikapiga hesabu pale, naweza nikanunua mafuta nikaweka ndani mchele
30,000 one piece.
Na katika 30,000 sabuni unaiogea muda gani?
na suruali tatu. Hebu niambie rafiki yangu.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo hata na watu wakaniambia bwana, wa mama wakipata watoto wapya waambieni waje watumie. Yule dada kana nishawishi pale. Kuna dada mmoja nani Makole pale, ana mtoto wake mzuri kweli, amekuja kuonyesha kale katoto kasije atakuja kuwa kama mimi. Kazuri kweli. Nikamwambia mama, zoa zoa. Yaani ikiwezekana chukua za kuzidi weka ndani. Huyu mtoto ataoga, atafly. Ambia kweli, nikamwambia make ambia nilijaribu kumuogeshea sabuni fulani. Nikamwambia hata usipate shida sasa hivi. Hiyo sabuni fulani toa, tupa kule, weka pembeni kabisa. Anza hapa. Hii safari mimi naishuhudia. Unajua ukiwa na confidence na kitu unachokishuhudia.
Mm.
Kwa hiyo nadhani itawafaa sana kwa wamama ambao wanapata watoto wapya, hususan watoto wenye albino. Watoto wote wanahitaji care nzuri. Mimi nawatetea wale ambao tunaonekana nao sawa. Lakini na wao wanafahamu. Lakini tukirudi kwenye ile sasa ile your previous question la kwangu lile lenyewe kwa kweli.
Ya kuwa yes. Mama kama unalikwepa kwepa hivi. Unapita huku.
Inaonekana ilikuwa majanga sana, hutaki kusema kabisa.
Unapita huku.
Wana. Lakini sasa tunashuhudia. Tafanyaje sasa? Tunashuhudia.
Yeah. Mhm.
Kwa kweli bwana, mimi bwana lips nilikuwa na changamoto kwenye lips.
Mm. Mm.
Yaani mapokeo kwa sababu nadhani mama unabidi uangalie. Mamangu mzazi angalie kipindi. Mimi najua alikuwa ananisema.
Mm.
Nilikuwa napata naye shida, ananunulia hizi naniliu maskini, hizi zinaitwa nini zile lip shine.
Lip shine.
Ananunulia lip shine. Nikuambia hivi mwanangu wewe upaki au inakuwaje? Hizo lips mbona sizielewi yani. Mpaka mimi kiasi kwamba ilikuwa kwenda kuvisit my mom ilikuwa ni changamoto.
Sababu nikiona ataanza tu kunisema. Na yeye mama alikuwa akiona kasoro tu kwenye mwili wangu, yeye topic of the day, hautakula, hautashiba, hautagaraga. Sasa haoni kama nahangaika. Yaani anajua mimi sifanyi, anajua labda mimi nafanya, lakini sipati majibu.
Wewe unafanya kila dakika.
Mimi ninunua ya mafuta baby nini, zile mafuta vidogo vinaitwa baby nini.
Mm.
Paka na wewe wapi? Kwa unaweza kukuta appearance imewaka mzee, ukija mdomoni majibu hamna.
Mm.
Yaani hapo hadi mahusiano ilikuwa changamoto mamangu. Yaani ikija kwenye lips. Yeah. Mimi unajua kuna nani, kuna siku nilipata shida sana yani. Baada ya unajua bwana, attraction unaiforce. Umeweka smooth word, umeweka smooth word, zimekaa, unaona sasa hapa nimeshafikia peak. Una force attraction, sasa unakuta labda unawekewa shingo. Unabusu mtu karuka hadi kule. Bwana vipi? Nilikuwa kama na viwembe huu. Kwa kweli, ila after starting use this product najeuri sasa hivi hata kulinga na linga. In my lips right now. Najua they are tena nazisifia. Juzi nimechukua picha yangu moja nikaicrop vizuri nikaiweka, nikasema nimeandika kabisa, hebu ongea chochote kuhusu lips zangu. Zilizokuja comment hapo iko kwenye nani, nimeiweka kwenye status ya WhatsApp, sijafikisha Instagram.
Iko wapi hiyo, kwenye Instagram? Okay. Aha.
Nimeambia ongea chochote. Sasa hivi najivunia. Yaani hivi nataka nizibadilishe ziwe brand kama Grace Products zianze kuuza na zenyewe. Sasa zipo zimetengenezwa na Grace Products, zimeifikisha hapa zipozifikisha. Na mama naye alivyokuwa haishiwi upendo, anauliza, "Mwanangu vipi, maneno yamekaa vizuri au tuboreshe?" Unaona? Kwa hiyo yani ni raha kwa kweli, ni raha. Nilimwambia mama kwanza niko kwenye research moja, ila naambia sitamwambia mpaka itoke majibu. Ila I believe nitamwambia. Unajua tuende mbele, tuna also turudi nyuma. Mimi nilishapataga changamoto, nikawa admitted to KCMC.
Mm.
Unaona, unajua usoni kwangu ni mzuri kweli, ila kuna sehemu ya mwili ni changamoto.
Mm.
Kwa mfano, unajua kila ukifikia stage fulani lazima utokee chunusi. Mimi sijawahi kutokewa chunusi, ila zimekuja kunitokea kifuani.
Mm.
Nilivyokuwa admitted KCMC wakaniambia zimefikia the third stage kama sikosei, haziwezi zikatibika.
Ah.
Unaona? Wakaniambia the only tunachoweza kufanya labda tukwangue the upper layer, alafu tuta plant another skin yote.
Wakangue ngozi.
Wakwangue ngozi. Unaona? Ili
Mwaka gani huo?
Mtihani.
wa 2015, 15, 16 juzi tu hapo kama sikosei.
Mm.
Yeah. 2015, 16. Nilianza 2013 kama kwenda ndo nilipoanza, walinipa the first tube na dawa fulani nikatumia, ndo zilikuwa dogo dogo zikawa kubwa sasa hivi na zikakua. From there nikarudi tena 2014, 2015, diagnosis ya mwisho ndo ikasema hivyo.
Kwamba ishakuwa mbaya.
Yani haiwezi kurecover, kwa hiyo tunachoweza tukafanya ndo hiko ni kuangua.
Haiwezi kurecover. Itakiwa ni kukwangua. Yaani utengeneze lidonda fulani kubwa. Sasa kama kidonda kidogo tu kupona ni issue, kidonda kubwa itakuwaje?
Acha nika make a phone call to my mom. Yaani mama yangu bwana anajuaga kureact. Yule mimi nahisi ni mama pekee duniani anayeamkiaga gear lever. Hivi unajua gari kwa kushtua, tunaendesha automatic tunajua, hata tunaendesha manual. Unajua gari saa nyingine unahitaji kuishtua ile kama impigia kutoka stand bwana unaiwashia kwenye gear. Sasa yule pekee
Mwambia tu.
Ukimwambia ndo anawaka.
kama mimi ndo daktari alimwambia hamna magari, fikiria, anamwambia nakutaka Dodoma jioni ya leo.
Mamako anakupenda eh?
Na kweli kwa unajua mimi ambacho what I love about my mom, na nawaambia wamama wote, mama yangu mimi kahangaika sana na mimi.
Jamani. Yeah.
Mimi mpaka kufikia hapa ni yeye. Kwa sababu mimi nilivyokuwa mtoto nilikuwa sijikubali sana. Ulikuwa huwezi kuniangalia mara mbili. Nilikuwa na vidonda vingi, nilikuwa na nini, ile hali ya ualbino ilikuwa kidogo. Ndio maana nasema inatuattack sana hapa. Mtu yoyote mwenye albino ambaye kaishi maisha ya kawaida anajua hii hali.
Yeah.
Unaona inatuattack sana. Mimi ilifikiaga kipindi yeye mpaka niisha kurukaga kwenye gari, yani just to
Mind.
Really?
sit and yeah.
Ili ufe.
Ah.
Ilikuwa ni changamoto, lakini nakumbuka my mom siku hiyo alini hold so tight, akalia sana, akaniambia mwanangu, tatizo nini? Yani au haitoshi, niambie nifanye nini basi ila wewe uweze kuwa comfortable. Since that day nikaamua ku take a turn of my life. Nikasema sasa nisimtese sana, hebu let me try hichi anachosema ni walk na hichi anachosema nione italeta majibu gani. Unaona, na naamini watu wanasema sisi watu wenye albino ni watundu sana. Kwa ndo hizo, kwa tukirudi back to that sasa, baadaye mama akasema bwana acha.
Usikwangue.
Kitachokuwa yes kwa nguo, kitachokuwa na kiwe. Labda mimi ni wa encourage kitu kimoja ambacho kila siku nilikuwa naambia mam doctor mwenyewe kwamba kila siku najifunza kitu kipya kutoka kwake. Sawa? Na hakuna kitu kizuri kama ukiwa umeshatengenezewa njia. Cha kwanza umetengenezewa bidhaa ambayo ni asili. Hiyo ni njia, haina kemikali. Kwa hiyo haiwezi kukuzuru. Hiyo njia ya kwanza. Ya pili, umewekewa neno lenye ufunuo na nguvu ndani yake, neema juu ya neema. You see?
Amen.
Umeona?
Neno lenye ufunuo na nguvu ndani yake.
Ufunuo na nguvu ndani yake. Sawa? Neema juu ya neema. Cha tatu, unatakiwa ufanye kazi wewe, you need to believe. Apply it. Tumia, amini. Utaona. Yaani utaona, uwe ndugu mtazamaji uliopo kule, uliopo huko unaotusikiliza vizuri. Mimi nakushauri hivyo. Umeshatengenezewa njia. Yaani you need to take it home. Unaona? Sisi naamini mama lengo yake ni kuboresha afya. Kwa wale ambao kidogo wana changamoto kwenye afya, just use it ukiwa na imani, kwa sababu njia yote imeshatengenezwa. We take it home. Naamini kabisa utakuja na ushuhuda. Mimi kwangu utaonekana kitoto hapo. Bwana mzungu alikuwa anacheza, ngojea niseme mimi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawasawa ya meno ya wakubwa na ipo sawasawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoa is the way to go.
Kuna tofauti gani kubwa ambayo sasa hivi unaisikia tofauti na mwanzo ulivyokuwa unatumia vile vipodozi vyenu, lakini leo unatumia hii, ili na huyu ambaye anakusikia hapa sasa hivi ambaye yani hawazii kwanza, lakini wewe kwa sababu umeongea na ndio umetoa shuhuda mwenyewe, ili na yeye ahamasike aone kwamba mzungu anafanya. Ndio maana anasema ngozi yako nzuri, yani mtu akikuona hivi atafikiri wewe mzungu.
Ya, kwa kweli.
Hebu tuambie ni tofauti gani kubwa ambayo unaiona sasa hivi baada ya kuwa unatumia vipodozi vya Grace?
Yeah, labda nachoweza nikasema, labda nianze niseme hivi. Unajua sisi jua ndo nani wetu mkubwa, ndo adui yetu mkubwa.
Ndio adui.
Leo tu kwa sababu jamani, haya ni maisha ambayo amenitengenezea Mama Grace, ndio maana mnaona nina kipensi mwenyewe, nina ki-t-shirt ile.
Ulikuwa vai pensi nini?
Wewe umekumbuka ulivyonikuta Dodoma?
Yeah.
Kofia nini na nguo zangu.
Suruali mpaka funika.
Mimi nimejiwekeza sana katika kujiziba.
Ila baadaye pia ukimaliza tutataka tuone na nywele ulaini wake.
For sure. Mimi nilikuwa nimejiwekeza katika kujifunika kwa sababu nilikuwa najua bidhaa zetu sisi ni gari. Kwa hiyo nilikuwa naacha sehemu ambayo nilikuwa napaka mimi mafuta. Unajua mafuta chupa moja it is estimated mtu anaweza kutumia mpaka miezi miwili ya sunscreen. Lakini mimi chupa moja ya sunscreen naweza nikaenda nayo hadi mwaka. Kwa sababu I know nahitaji kujifunika. Nachoacha sehemu ni hii tu ndio naiacha wazi.
Na ndio unakopaka humo.
Ndo napopaka basi.
Huku kwingine
Waka. I don't use anything.
enzi hizo.
Ehe, unaona? Kabisa. Na watu walikuwa wananiuliza sana, bwana unatumia nini, unatumia nini? Nilikuwa sina jibu. Si umeelewa? Sina jibu. Mimi nilikuwa naambia, nikimwambia mtu mimi najitunza, najua, haamini. Si umenielewa? Haamini kabisa bwana, kweli najitunza najua. Lakini sasa since nimeanza kutumia Zoa Zoa, nimekuwa kwanza nina jibu la kuwapa watu. Na kama nilivyosema, mara ya kwanza ilikuwa ukioga tu, ukitumia sabuni fulani unajua kabisa bwana, jioni hapa kuna kitu katatokea mwilini mwangu. Ila hiyo feeling sasa hivi imekuwa haipo. Kwa hiyo sasa hivi nina uhuru.
Huna expectation ya damage.
Sina expectation yoyote. Nilikuwa wowote.
Utegemei uharibifu wowote.
You see?
Lakini na kitu kingine sasa, ukija sasa kwenye yale maisha ya kawaida sasa, mimi nilikuwa sina mafuta ya kupaka. Si unaelewa? Nilikuwa naoga na baki mkavu. Nilikuwa sina mafuta ya kupaka. Ila sasa hivi you can feel me. Tunaona
Yeah.
Yule amesema yani hata jasho la kuteleza.
nacho.
Ila huko soft kweli la kuseleleka.
Sasa hivi mafuta sasa hivi hayapana. Na sasa hivi hata mimi kwa sababu ya nani, unaona hebu feeling ya hapa na hapa sio ilikuwa tofauti. Hapa pana ugumu fulani kwa sababu ya sunscreen. Ila sasa hivi pana sasa hivi pataachia, tunajua.
Na mimi niko.
Si mzigo upo aloe vera.
Yeah, hamna hata sasa hivi nimewashika watu kule Kidodoma na hapa wanatia huruma.
Yeah, for sure.
Yeah.
Kwa hiyo umeona kwa kumekuwa kuna hiyo tofauti. Kwa sasa hivi I have something to use ambao najua kabisa nikiitumia haitaniletea madhara mengine yoyote, haitaniletea kitu kipya katika mwili wangu. Unaona? Na nategemea tu itaendelea kuniboresha na kwa sababu unajua mimi nahisi hamna mtu anayehitaji bidhaa za Grace Product kama sisi watu wenye albino. Kwa sababu tumeshajua kabisa ngozi zetu they are weak. Zinahitaji msaada ila kusurvive. Tumeshajua. Na sasa kwa sababu hizi ni bidhaa halisi. Kwa hiyo inamaanisha halisi na asili zinaenda kujenga pale ambapo unaweza
Ni chakula ya ngozi,
Pale
kujenga ni chakula
mmoja alisema ya.
palipopungua.
ngoe inaenda kujenga pale palipopungua. Kwa hiyo nadhani ni nzuri sana. Mimi nilikuwa nahangaika sana, nimetumia vingi, sasa hivi nimeseto.
Kwa hiyo ulipokuwa unahangaika unatumia vingi including hivyo vya nje vilivyokuwa vinakuja.
Hivyo vya nje. Na mimi nadhani hamna mtu aliyekuwa ana access na sunscreen lotion na hizo vitu vya nje kama mimi. Mimi siwezi nikadanganya, nimesha kununua mara moja sijui chupa 45,000. Yaani mara moja tu nisha kununua.
Lakini zingine zote ulikuwa unaletewa.
Naletewa just a gift, mtu anakuona anapenda. Sasa bwana nikienda na kutafuta. Mimi nakumbuka kipindi fulani wakati nasoma chuo, there was this dada alitokea kunipenda sana. Alileta furugu babake anasema bwana lete sunscreen, ameuza nini wewe unazipeleka wapi? Mimi akawa analetea. Lakini hadi sasa hivi kuna baadhi ya chupa nilikuwa wakija labda watoto wenye albino kabla sijajua bidhaa nilikuwa nawapa. Sababu zilikuwa ninazo nyingi.
Nyingi.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi katika mazungumzo mawili matatu alimeenda zake Korea karudi kaniletea katoni nzima. Though na mimi naishi kusema asante, lakini kama kawaida test mimi hiyo mguu jamani, sijui mnasafaje. Mimi test yangu inakuwaga ni kwenye mguu tu. Yaani ukileta napaka kwa alafu naangalia hivi.
Kamguu kazuri. Nakwambia kamguu kazuri.
Eh? Uh-huh.
Ko you see, ko nimejaribu nyingi sana. Sasa hivi ila nachofurahi kwamba yani na ujasiri wa kusema I am settled kwenye Grace Products. Yaani hapo nimefika. Sijui uje na uchawi gani mpya. Labda kama kuna part 2 nitahama, nitakuja part 2 utapoiacha.
Wow.
Kama utaenda part 2 nitafuata huko part 2. Ila right now nina ujasiri wa kusema kwa sababu sinaona matunda. I've seen yani. Utahitaji kipya kipi tena kingine?
Sasa kumbuka pale mwanzo nilisema ningependa tuone nywele kidogo tu.
Ah.
Tuone tu alafu maana umesema pia zinanyambulika vizuri.
Yeah.
Wow.
Ah. Sio kwa bangi hii.
Yeah.
Ah.
Harufu, hawasikii harufu, waambieni na harufu, avocado.
Ah.
Waambieni na harufu.
Bwana. Yes.
Hawasikii na harufu.
Yeah.
Hivyo humo.
Uko vizuri.
Na nivaa kofia maksudi ni mbaki hadi mwishoni muone. Sasa
Kwa hiyo sasa hivi nywele hazikakamai tena, zinanyambulika
yeah. Sasa kama
Laini.
vizuri na ndevu naziona ziko vizuri.
sasa kama tena kama labda nikuchekeshe ni wewe. Unajua nilikuwa na kamfereji hapa. Unajua kipara kilianza kuja. Sasa hivi kinapotelea wapi?
Nakiona.
Yeah.
Unaona? Sasa kilikuwa kibaya.
Kimeondoka.
Yaani hapa yani palikuwa nilikuwa panatisha. Kuna picha.
Umetia avocado tu.
Oh, habari yake wanayo sasa hivi.
Grace avocado.
Kipara habari yake inacho. Na wewe uliyesema kwamba kitakuja, hakiji ngo. Avocado yupo.
Asante sana, nikushukuru sana kwa kunipa muda wako ya kuweza kuja katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Asante sana. Ah, amina.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, sina budi kuishia hapa, na naamini kwamba umejifunza mengi kupitia MC Zungu, na najua kwamba hata wewe ambaye bado ulikuwa unajiuliza uliza, naamini kwamba sasa hivi hapo ulipo, baada ya kipindi tu kuisha, unachukua pesa yako na unakimbia mbio na unakwenda kununua vipodozi vya Grace na ukaanza kupaka na ukawa kama MC Zungu. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Chao.